Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tupige stori za hapa na pale ambazo zimeweza kutufikia hivi punde kutoka huko mitandaoni. E bwana, mtu ambaye leo hii ameweza kuzua gumzo ni mwanadada Irene Uwoya, na tunafahamu kwamba mwanadada huyu kidogo sasa hivi posti zake nyingi au akaunti ambayo anairani ni akaunti ambayo inaitwa Irene Uwoya_backup8. Unaona, unaunganisha Irene Uwoya_backup8 ile ya kwake ya takriban followers milioni 5. Alisema alipoteza nini? Alipoteza password, au sio?
Password. Yeah.
So kidogo hadi sasa hivi bado anaifanyia utaratibu wa kuweza kuirudisha au kuirejesha, lakini kwa sasa hivi anafanyia huku vitu vyake. So habari kubwa ambayo inasambaa mitandaoni kuhusiana na huyu mdada ni hizi picha ambazo ni picha pamoja na video ambazo kuanzia jana anaonekana kuziweka kwenye akaunti yake hiyo ya Instagram. Watu wengi wamezusha maswali hapa na pale, lakini maswali yao yamekosa majibu kwa sababu kitu ambacho mwanadada huyu anakifanya design, tunajua mwanadada huyu ni Bongo Movie, au sio?
Mwigizaji.
Na tunafahamu kwamba lakini vile vile siku za nyuma kidogo aliweza kutangaza kwamba atakuwa tayari kuna reality show ambayo anataka kuianzisha, unaona.
Yeah. Atakuwa naifanya.
So watu wengi design kama wanasema kwamba je, ni hiyo program inataka kuanza au ni movie ambayo so, tunafahamu kidogo Irene Uwoya amekaa kimya kwa muda mrefu, ndio maana hata ukaaji wake wa kimya ndo haya maneno maneno ya kwamba sijui anadanga na nini, anapata pesa sijui za wapi na nini, unajua zile ni kwa sababu watu hawamuoni tena kwenye movie, hawamuoni kwenye career yake, so wanajiuliza kwamba nishishije mjini, anapataje?
Yeah, kweli. Sana sana. Yeah. Kabisa. Kwenye movie. Yeah, anapataje hela?
Lakini tunafahamu watu wana madili mengi bwana, hawa ni mastaa, wanafanya biashara, wanafanya nini, madili tofauti tofauti, unajua zile.
Sana.
So sidhani kama Irene Uwoya anaweza akafulia leo wala kesho.
Kweli.
Vile vile tunafahamu siku za hivi karibuni alipatwa na gumzo bwana ya kuweza kunyang'anyana mwanaume yeye pamoja na Tessy Chocolate, unajua zile.
Mwanaume na Tesi.
So design kama hilo gumzo liliharibu sana ile status yake ile kwamba Irene Uwoya ameanza kupigania wanaume.
Yeah, status yake kabisa. Mwanaume tena?
Irene Uwoya bwana ameanza kuwa sijui aje, unajua zile. So watu wengi design kama wakaweza kushangaa sana kutokana na hicho kitu, lakini leo hii bwana ameweza kutusanua na kitu kipya kabisa ambacho kila mmoja amebaki anajiuliza maswali kwamba hii ni nini. By the way ni kwamba ameposti picha pamoja na video kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa ameposti picha ya kwanza ambapo inamuonesha yupo yeye pamoja na mtoto wake. Hapa chini ya kuandika chochote, lakini akaweka ile kofia au crown ile, unajua zile ni kofia kifalme.
Yeah.
Sasa ukiangalia hapa hivi kwa tafasiri haraka haraka, manake ni kama vile queen pamoja na prince wake, unajua zile, yani ni mama na mtoto wake ambao wapo katika maisha fulani ya kifalme, unajua.
Napo. Okay. Yeah, kweli.
So queen pamoja na prince. Vile vile akaposti tena picha nyingine ambayo inamuonesha yupo amekaa mwenyewe, alafu akaandika Her Majesty, na ukiona hivi manake ni kiongozi ambaye anaongoza ufalme fulani, au sio?
Yeah, kweli. Falme fulani.
So amekaa hapo hivi kama ambavyo unamuona queen kabisa, amekamilika kabisa, na huko naona background ya Uwoya nini sijui unajua zile Irene Uwoya.
Yeah. Yeah.
Na nyingine tena akaja tena akaweka picha ambayo inamuonesha yupo mtoto wake tu amekalia katika hicho kiti cha kifalme, alafu akaandika kwamba the only prince, unaona, akaweka ile emoji ya prince, au sio?
Okay, moto.
Alafu akaweka hashtag alama ya moto.
Yeah.
So ukiangalia hizi hapa hivi ni picha ambazo watu wengi wameweza kushangazwa nazo, lakini hakukomea hapo, akaja akaposti tena picha ambayo inaonyesha hawa jamaa wamekata kweli kweli.
Yeah.
Maanake sasa hapa ndo akatupa picha kamili ya jinsi ambavyo hata falme nyingi nyingi aga tunaziona kwenye ma TV, ma movie tofauti tofauti.
Tari. Zinavyoonekana.
Wale ambao ni wapenzi wa movie za Kinigeria nadhani wakiona hivi watakuwa wameshajua kitu fulani, unajua zile.
Yeah, kweli. Okay. Yeah, kweli.
So hapa hivi inaonyesha yupo yeye kama queen pamoja na mtoto wake ambaye ni prince pamoja na hawa walinzi.
Walinzi.
Unaona familia za kifalme huwezi ukakaa bila walinzi bwana, muda wote saa yote kinaweza kikanuka pale, ya kikinuka pale, so tunajua nini ambacho kinaenda kutokea.
Yeah, kweli. Lazima wewe.
Unaona, naona pia akaja tena akaposti video sasa ambayo inaonyesha kama yupo yeye pamoja na mtoto wake huyo, alafu design kama anampa baraka hivi, unajua zile, na tunaona hata familia zile nyingi za kifalme ago anafanya kitu kama hiki.
Yeah. Yeah, kweli.
Ni design kama queen anatoa baraka kwa prince, unajua kwamba anampepelea na nini, so ni kama vile baraka unaona ambazo anazitoa mama kwa mtoto, unajua zile.
Kwa kijana wake. Yeah. Sure.
Lakini vile vile kuishia hapo, naona pia kuna bodyguard pale amesimama kwa pembeni anaangalia mchezo na yamemlinda.
Kwa pembeni amemlinda.
Na hawa mabodyguard wa familia za kifalme ndo walivyo hivyo, hautakiwi kuvaa suti, utakiwa uwe kifua wazi, yani kifua wazi unaonesha nini mwili wako.
Yeah, itakuwa kifua wazi. Onyesha kifua.
Unajua sema sasa unaweza mwanamke akiona hivyo anaweza akatamani queen ukashangaa, queen ukashangaa na muacha king.
Anachanganyikiwa tena, yani anahama kwenye mada. Kweli.
Sababu jamaa amekatia. Unajua sasa hivi kidogo dunia sasa hivi watu wanasema wanapenda six packs.
Wanapenda six pack bana. Kwa ukishamuona kifua kiachia nje, unamchanganya zaidi yani.
Yeah. Yeah, so watu wengine wanasema kwamba bwana, mtu ukiwa na six packs alafu huna pesa, hayo ni matuta.
Hao ni matuta.
Lakini ukiwa pia na kitambi lakini una pesa, watu wanasema hiyo ni one pack.
Six pack. Kweli.
Au sio? Na ukiachana na hivyo tena akaja tena akaposti tena posti nyingine ambayo ni video vile vile inamuonesha yupo yeye na mlinzi kwa pembeni pamoja na huyu mtoto ambaye ni mtoto wake ambaye ni Prince. Unaona, so design kama malkia anampa baraka Prince. Na unaona hapo mtoto wake anamaliza anampiga busu alafu anakabidhiwa fimbo ya kifalme ile.
Yeah, kweli. Anaondoka.
Unaona alafu anaondoka. Alafu akasema kwamba kufunza watoto wetu ukarimu, heshima, upendo na kujiamini. Unaona, akasema akaweka hashtag ya watoto wetu, alafu akasema kwamba I am every woman. Unaona, sasa ukiangalia hizi hapa hivi manake ni vitu ambavyo watu wengi wameweza kuchanganyikiwa hizi video.
Leo unajiuliza ni nini?
Watu wengi wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kinaendelea.
Ni kipindi
Anataka kutushushia movie, anataka kutupa ile reality show ambayo alituambia kwamba anataka kuianzisha soon, au ni nini ambacho kinakuja. Vile vile mimi naona anataka kumtambulisha mtoto wake na ili afate nyayo za mama yake ili awe kuja kuwa naye bonge la star mmoja.
mtoto wake, yani star za mamake. Kweli. Alafu nahisi kipindi bana, nahisi yani kama vile kuna watu wanakuwa yani kuna watu walikuwepo kabisa ambao wanatazama, wana kwa hiyo itakuwa ni hii ndio reality show ambayo alikuwa anaisema labda
Kuna watu. Hapana, yani hao watu ambao wako pale manake ni wale wahusika wa kwenye shughuli.
watazamaji.
Sio watazamaji, ni wahusika wa kwenye shughuli.
Okay, wale wahusika yani baadhi, yani sio wote.
Baadhi ya, yani wale wahusika ambao wana hii event, sio kwamba watazamaji, no.
Wahusika tu ambao wameandaliwa kwa ajili ya event hii. Yeah, okay.
Unaona, kwa sababu hapa hivi unaona wako wana shoot, so hawezi mtu uko na shoot alafu kuna watazamaji. Sasa hiyo itakuwa ni nini sasa?
Yeah.
Utoporo, au sio?
Okay.
So design kama hiki kitu watu wengi wameweza kushangazwa nacho, na watu wengi hadi sasa hivi bado wako wanajiuliza kwamba ni nini ambacho Irene Uwoya anataka kutusurprise. Unajua mashabiki zake.
Kweli.
Amekaa kimya kwa kipindi kirefu, na sasa hivi tunaona sasa mwanadada ndo ameamua kuingia vitani.
Kwa muda mrefu sana.
Unajua Bongo Movie imepoa.
Sana sasa hivi imetulia, sio kama zamani unajua. Kidogo namuona Wema na Lulu ametoa, Elizabeth Michael ametoa bonge la movie bana.
Mtoa movie eh?
Bonge la movie bana. Inaitwa si inaitwaje ile movie, ila ni bonge la movie, ni nzuri sana. Na Wema naye anaendelea na series yake kama kawaida. Kwa bana ya afu kwa manake issue ya hii movie bana, movie ya sasa hivi kidogo imepoa, lakini wapo wanaofanya vizuri.
Ya kuku isema sepetu.
Ya labda naye huyu hapa Irene Uwoya anaweza kawa anakuja na ni movie tena na hii. Tumeona wewe pale ashatulia sasa anafanya tu issue za biashara. Ana issue tena za
Ya sasa hivi watu wengi bwana Bongo Movie wale wamehamia kwenye biashara tu.
kwenye biashara.
Kwa hiyo industry design kama imekufa hivi.
Kweli.
Watu wengi wanasema kwamba Kanumba bwana alipoondoka akaondoka nayo kabisa, yani Bongo Movie ndio ikawa imeishia pale, lakini sio hivyo. Kuna watu bado wanafanya vizuri, wakina Gabo Gamba wanaendelea kufanya vizuri na nini, akina JB wapo, akina Ray Kigosi, Yusufu Mlela.
Sana sana. Kina JB, Mlela, Medi PhD.
Kwa wanaendelea kutuwakilisha vizuri katika tasnia ya Bongo Movie, na ndio maana hata mwanadada Irene Uwoya pia naye anataka kutoa movie ambayo amemshirikisha pia na mtoto wake yumo ndani ya movie. So mtoto huyu akikua hivi, manake ni kwamba anaandaliwa kuja kuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye sasa sijui kweli anapenda hii movie, anapenda kweli awe yani awe actor au tundo mama yake anataka kumforce apitie mle mle ambapo mama yake amepitia, lakini I don't know, maybe tusubiri tuje tuone kwamba ni nini ambacho Irene Uwoya anataka kutusurprise mashabiki zake.
Ya star. Au actor. Na mwatu amforce apitie mle mle.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.